Kuliendelea hiyo kiti ya Maragwa isikae wakati. Hiyo kazi tunapanga na kutakuwa sawa sawa. Hiyo tuachie sisi. Hiyo jambo lingine tunasema kuna kaimbo kana ibaba kanaambiwa twarunyukite ndarunyukite kiuma kwa Waringa kwa Maina kwa Ruto kwa Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you kanisa, Your Excellency, baba wetu wa mlima, viongozi na watu wa Mwiki, habari zenu? Kwa majina mimi naitwa Grace City, nimechaguliwa Kanyenyaini, Murang'a County, na nimekuja kusindikisha baba yangu tuweze kuambia hawa watu pole, tondũ nĩ ithuĩ twagũrire mũthure Mũtare. Ihinda rĩa kinya nĩ tũgũcoka thutha kwa ndũrũme kuoya nĩ kũgĩra thiti. Baba witũ gĩra thiti, tũnengere kĩama na ithuĩ tũkĩnyite tuonie andũ aitũ njĩra. Asanteni sana Mwiki.
Asante sana. Wacha nichukue nafasi hii nimwalike Masi kwa dakika moja tu. Njoo. 1 minute.
Asante sana Governor, the clergy, the second deputy president, waheshimiwa wote na kila mtu. Habari zenu? Mko sawa? Mko sawa? Mimi ni maombi niko nayo tu. Kama si Mungu kutupatia huyu mzee, sijui tungekuwa wapi. Unasikia? Ukienda nyumbani ukumbuke kitu hii moja. Ni mraigua? Ni mraigua? Kama si Mungu kutupatia the second deputy president, tongirarera ke? Tongirarera ke? Sitasema mambo mingi kwa sababu unajua mheshimiwa ameshindwa, kwa hivyo siwezi kuwa hapa ati nikiongea dakika mingi, si ni ukweli? Lakini kama vile mwimbaji alisema, tunaamini Mungu wa nafasi ya pili. Kwa wale wanashindwa huu ni masemo gani? Mimi naitwa Mercy Wanjiku Gakuya, ambaye tumeangalia ile picha kubwa, tusiangalie hii picha dogo. Ile picha kubwa itatuhakikisha tumefika mahali tunafaa. Kwa hivyo karibuni Kasarani, umekaribishwa na mama, na Mungu awabariki.
Thank you, thank you. Asante. Asante. Wacha tusikie sauti ya ndugu yangu Nyamo. 1 minute. 1 minute.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Wakili Boniface Nyamu. Sina mengi nataka kuambia the People's Deputy President. Sababu wakati nilienda kwa ballot, mimi ni wewe nilichagua na wewe ndio natambua kama my deputy president. Kuna wimbo inasema na ndangĩka na ndangĩrumĩka. Huyu ni baba witũ, tunakungojea, tuko nyuma yako. Chama uzindue mwezi ujao, uone hiyo chama ingine itabaki shell ya chama. Ni kweli ama si kweli? Ya mwisho ndio nikae chini, Mheshimiwa Deputy President wangu. Najua hawa vijana ambao walikuwa wamekuja kurusha mawe walikuwa wametumwa na mtu ambaye sitaki kumtaja. Lakini huyu mtu anatumia gavana wa Nairobi anaitwa Sakaja. Na tunakuambia Sakaja, power is transient and your days are numbered. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa sababu sasa sitapea aspirant mwingine nafasi asimame hapa. Ningeomba tu kama kuna aspirant ya mbunge, naona Maina wa Kamau, tafadhali simama, wave to the simama tu, wave, just wave.
Asante. Any other aspirant tafadhali inua mkono. Vevia wana PCEA wa Kasarani, asantini sana. Kwa sababu ya muda, tafadhali hatutaweza kuwapa nafasi nyote. Lakini ningetaka kwenda mbio mbio niwape wabunge tu dakika moja moja, nikianza na mbunge wa Roysambu.
Your Excellency the Deputy President of the Masses, Reverend wa hapa PCEA Mwiki, washirika wote, Mungu ni mwema na kila wakati. Majina yangu naitwa Kamanda Mwafrika kutoka Roysambu hapa. Mimi ni jirani yenu hapa Roysambu. Reverend, shukurani, nimekuja kuona mahali ulikuja. Ulikuwa kwetu Gateway huko, na mimi nimeona mahali uletwa. Na Mungu anakupenda. Alikuleta kwa kanisa ambaye haijamalizika. Akajua ukikuja hapa utaifanya vile ulifanya Gateway. Tupigie Reverend makofi. Na ndio sababu tuko hapa kushirikiana na nyinyi. Mimi nimeshangaa sana ile mambo nimeona hapa leo. Na niseme hivi, nimeshangaa kuona hiyo kitendo, nikajiuliza kama nchi hapo ndio tumefika. Yaani watu wametafuta kazi ya kufanya wakakosa, wakapata ya kukuja kufuruga ibada hapa. Na makeria mono PCEA tunawaambia washindwe, na sio kushindwa peke yake, ni washindwe kabisa mpaka wasikie uchungu. Wanafikiria sisi ni watu wa kutishwa ati hatutakuja hata kanisa Jumapili ijayo. Tutaenda hata ingine na ingine. Ni sawa sawa. Kwa hivyo sisi hatutatishwa, tutaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu na tutaendelea kuingia makanisani kila Jumapili. Mimi nasema Mungu awabariki. Tuko pamoja kushirikiana na nyinyi na tuko tayari mpaka kupambana mpaka siku ile nuru na giza zitatengana. Mungu awabariki.
Thank you very much. Wacha niende moja kwa moja nimwalike mbunge wa Starehe Amos Mwago.
Thank you so much, Gakuya. The Reverend, Kenya's next president, Riggy G, wabunge wenzangu na watu wa Mwiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa mimi nashukuru kwanza kwa kualikwa kukuja kushiriki kujenga kanisa. If there is something that we should leave as a legacy, ni kujenga nyumba ya Bwana. Na sidhani kuna mtu anafaa kuzuia nyumba ya Bwana ijengwe. Mimi leo sina maneno mingi, nashukuru Riggy G sana kwa kusimama na sisi kama vijana. Wakati vijana walikuwa wanaua kwa hii nchi, you are the one who stood up na ukasema hiyo mauaji ikome. And for that, I'm forever grateful to you. Today, ulianza vita ya pombe na leo tumeona kwa nini walikataa pombe imalizwe kwa hii area yetu ya Mount Kenya. Leo umeona venye vijana tulikosa kazi Nairobi so that we can be misused, wakuje kudisrupt event kama hii ya kanisa bila hata kuogopa ati wewe unapeleka mtoto wa wenyewe akapate laana kwa kanisa, akavuruge akina mama zake hapa na wazazi wake. Hiyo ni kitu yenye nasema governor, hatutakubali hii Nairobi. Hii Nairobi tutakataa. Na sisi kama vijana tunajua adui yetu and we have a date with him. Mimi naomba vijana wa hii kanisa tuchukue kura kwa wingi, ile date yetu ikifika mnajua ile kitu tutafanya, si ni kweli? Na nyinyi wazazi wetu tunaomba you keep records. Mliona wakiattack watu kwa mazishi, hiyo mweke kando. Mliona wakati wa abductions vijana wakiuawa, hiyo mrekodi na msisahau. Mmeona leo amekuja kuattack nyumba ya Bwana, hiyo pia mweke record na msisahau, si ni kweli? Msikuwe watu wa kudanganywa na kununuliwa na pesa yetu ya taxpayers money. Ati watu wanakuja wanamobiliziwa, wanapewa pesa ili wauze kesho yetu. Hiyo hatutakubali. Mimi nasema Bwana awabariki sana na nawashukuru pia kwa sababu leo hamjatishwa, si ndio? So alikuwa amekuja kutisha mtoke. Nawashukuru kwa sababu pia leo hamjatishwa na tutaendelea hivyo hadi dakika ya mwisho.
Hakuna mahali pengine tutakubali wa disrupt mambo ya bwana na mambo ya Riggy G. Ako na right ya kwenda kila mahali Kenya. Na sisi tukinyamaza kama vijana, si ati hatuwezi mobiliziana, but tunapatiana heshima kwa sababu kiongozi wetu alituambia yeye na umwagikaji wa damu yeye hataki. Na hiyo ndio uongozi yenye tunataka hii Kenya. Lakini wasifikirie sisi ni waoga. Matigecirie ati ona ithuĩ no ithuĩ tũramahe, na ni kwa sababu sisi hatutaki vijana wetu wauane. Sawa? But hehe ndĩgate nguo na tutapeana heshima.
Haya. Twende mbio mbio. Tumesema 1 minute each. 1 minute each. Wacha sasa tusikie sauti moja tu kutoka Naivasha. Jane Kihara, karibu sana. Have 1 minute.
Gicuri hehera. Kasarani hamjambo. Bwana asifiwe. Geithia ina moko macio. Nimeleta salamu kutoka Rift Valley na najua tuko na watu wa Rift Valley. Bwana Baya ako hapa, tuko wengi watu wa Rift Valley, na tunaona kwa mlima mlitembelewa. Mtikindeithie gutheka o hanini andu a Mwiki. Nĩ ũguo. Mnajua nacheka kwa nini? Kwa sababu rais akitembea mahali ana majina ya Riggy G. Alitembea mlima, hakusema yeye ni mkabila hata mahali pamoja. Hakutaja mkabila vile alimuita. Alikuwa anamuita safari hii ati mtu ya fitina. Anasema sijui ulikuwa unafanya nini, ndiye aliambia rafiki yangu, sijui ulikuwa unafanya nini kwa watu ya fitina. Riggy G ni mtu ya fitina. Si ni kutuleta na tulete pamoja. Sisi tukae pamoja, rais wetu tafadhali. Hakuna haja ya kuwinda Riggy G kama swara na vile alizunguka Kenya hii akikutafutia kura. It is not fair, it is not right, it is immoral. Kwa hivyo mimi nasema tu, unajua alikuwa anatuambia wajinga wameisha Kenya hii. Sijui nafikiri ni alipopanda kwa kiti ndio tukawa wajinga. Alizunguka akisema hakuna wajinga Kenya hii, hakuna wajinga Kenya hii. Kumekuwa wajinga sasa. Kuna wajinga wako hapo. Tunamuona, tunakuona. Reverend Gichure, thank you very much. Mimi niliona hiyo ni deni because I was here when His Excellency alisema atarudi. Na pia unajua na uliwaambia induction yako, this is the only one I didn't come because I was not available. So I had to come by hook or crook because the kazi ile tunafanya ni kazi mzuri. Watu wa mlima mshikane. We are your neighbors, your friends, and we must tutigetikire kugayanio ati kuri andu a East, kuri andu a West, kuri andu a Mũngĩkĩ, kuri andu a nakũ, tondu arenda tũharagane ũguo nĩgetha nĩ muona na nĩ mũĩ na nĩ mwaigua. Ciana citũ, the youth, mumenye no anake aitũ andũ acio marahũthĩra. Mwanake Mũgĩkũyũ ũrĩ harĩa ũrĩ, wĩthukie, wĩthikĩrĩrie, coke ngoro yaku ndundu, wĩũrie nĩkĩĩ kĩratũma ũhũthĩrwo. For heaven's sake, it is not right. God bless you. Sisi Riggy G huko kwetu onakorwo twĩ Rift Valley tũmũnyitĩte ũguo tondũ nĩ inyuĩ mwatwĩrire nĩ mwega, githĩ tiguo? Na nĩ tuonete nĩ mwega, na niĩ ndoimĩte kũrĩa kwao Nyĩrĩ, na niĩ ndikĩigua rũkĩhacĩka rũtarĩ rũrakeka. Nĩ mwaigua? God bless.
Thank you very much. Reke njenjie protocol hanini nyambe njĩte senator wakwa wa kũrĩa Murang'a.
Karibu, karibu.
Asante, Gavana wa kesho. Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, wachungaji wote tukiongozwa na moderator na nyote mliofika, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Basi na mimi sitasema mengi ila kusema kwamba sisi tumekuja kuleta kiongozi wetu Riggy G kutimiza ahadi ambayo alifanya hapa kanisani. Kikanisa tunasema ni nadhili, na kwa hivyo sisi hatuna mengi, ila ni lazima tulaani kitendo cha aibu sana ambacho kimetokea kanisani humu hii leo. Na mimi nataka niambie rais wetu kwa heshima sana kwamba watu walichomeka katika kanisa kule kwenu Kiambaa. Watoto wetu wameuawa, watoto wa Gen Z. Umefuta wale waliokusaidia kupata urais wakiongozwa na Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Mithika Linturi, Moses Kuria na mengine mengi. Yale yote unaona kama tunataka kuamini Mungu amekusamehe, lakini kwa kitendo kilichofanyika kanisani hii leo, ikiwa ulihusika wewe na Gavana Sakaja, nataka nitangaze katika jina la Yesu, uongozi wenu Mungu amesema mene mene tekeli, kwa sababu huwezi kufanya hayo katika kanisa ambako tunamwabudu Mwenyezi Mungu, eti kwa sababu Riggy G amekuja hapa. Pili, nimwambie Rais Ruto ajionee vile sasa kwamba wanasiasa hata wakongwe wanaangalia na kusoma kutoka kwa Riggy G. Nataka nimpongeze Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu huyu amejifunza kutoka kwa Riggy G kusikiliza ground. Alisikiliza Kisii, alienda pale akaambiwa Ruto must go. Baba akajua haha, kumbe huku ndiko kusikiliza ground. Wiki iliyofuata hakuja na Ruto Nairobi. Sasa nataka niambie Ruto, ujifunze kwa Riggy G. Umekuja mlimani, Riggy G hajasema lolote. Amekupa amani, hatujakuvuruga. Jifunze na Riggy G. Wacha Riggy G naye afanye yake. Nataka nimalizie hapo kwa sababu, sorry mchungaji, kwa sababu unajua mimi nimechaguliwa kuwakilisha kaunti nzima ambayo inamuunga mkono Riggy G. MCAs wa Murang'a, si msimame watu waone Murang'a. Wao wamechaguliwa. Former Governor Maina Kamau, si usimame watu waone Murang'a. Waangalia Kiveti General amesimama. Kuna msichana wetu wa Boiwe na kuona Murang'a imewakilishwa vizuri. Kwa hivyo tuendelee kuomba kanisa, kuomba na Murang'a sote tuko nyuma ya Riggy G. Asanteni sana.
Thank you very much. Nataka kwenda kumuita kiongozi mmoja, na kabla nimuite nitatambua tu former member of Limuru, Honorable Mwathi, tafadhali sitakupa nafasi kwa sababu ya muda, lakini nimekutambua. Inuka tu, salimiana tu kwa hewa tafadhali. Asante, asante. Na katika hiyo timu namuona Omari pale kona. Omari, simama tu, wave kwa tu namna hiyo. Huyo kijana wa Kamkunji. Na sasa hivi niruhusu Nungari, nilikuwa nimeona amesimama. Kama Nungari utasimama mara ya pili, wave the public. Asante sana. Mzima mzima unatabrika, wasalimie tu hewani. Asante sana. Nani huyo mwingine? Haya, haya, Dr. Baye, wave kwa public. Huyo ni kijana wetu wa Nakuru na tunajua anatenda mazuri huko. Meja, karibu sasa. Wewe zungumza na wa Nairobi. Wewe nitakupa dakika 2 tu tumalizie. Ndio nimekupa wa mwisho. Thank you. Karibu.
Asante. Kanisa mkiongozwa na Reverend Philip, washirika Na wenye pia tumekuja kushikia na kanisa. Mungu ni mwema na kila wakati. Meja Donk ndio naitwa. Majina yangu ni Meja Donk Benjamin Gathiru, mbunge ya Embakasi ya Kati, na nafurahi kuwa hapa Kasarani. Nataka kusema sisi kama viongozi wa Nairobi tumeamua kufanya kazi pamoja. Wakati tulikuwa tunafanya campaign, tulikuwa tunafanya campaign ya kusema empower vijana na mama mboga. Lakini wakati tumepata serikali, serikali imeamua itafanya exactly the opposite. Ile shilingi moja tulisema utakuwa nayo, ulikuwa nayo kwa mfuko, ile serikali ilisema itaweka, wamekuja kutoa. Leo wametuma vijana wakuje wavuruge kanisa. Nataka kusema ni aibu kubwa sana. Message yenye napeana hasa kwa governor wa hili jiji la Nairobi, hiyo tabia ya kumobilize vijana, hiyo tabia ya kulipa vijana 1000, kwa sababu kuna vijana ametoa pale Soweto, na Soweto hiyo ni area mimi naelewa. Tuambie kama ni kanisa unafanyia hivyo Governor Sakaja, wewe jitayarishe na wewe nyumbani unaenda, kwa sababu hatuwezi kubali tukupatie uongozi wa Nairobi na wewe ukuje uharibu kanisa hapa Nairobi. Haiwezekani. Message tupatie IG, Inspector General of Police. Saa hii vijana wanakuja kuvuruga kanisa. Nataka kusema IG hajatuma askari. Tunamuona huko Mount Kenya akienda kwa mikutano ya siasa, lakini kuprovide security kwa Rigathi Gachagua na washirika wa kanisa la PCEA, tunataka kuambia asante. Tunataka kukuambia Bwana DIG, tafadhali, police is an independent institution that should provide security kwa kila Mkenya, sio kwa wale unahitaji. Nimeona kuna narrative walikuwa wanataka kujaribu kuuza ati kuna deni iko ya vijana, lakini hii mpango ikipangwa, ukienda kuangalia wale watu wa social media, those bloggers wa State House walikuwa wameanza hii maneno asubuhi. So Bwana President, tafadhali, tumekuona ukidanganya, tumekuona ukifanya maneno. Juzi kwa TV ukaenda kusema ati Rigathi Gachagua asked you for 10 billion ati ndio ulimfukuza. Tukagoja ule blogger wako anaitwa Dennis Itumbi, hiyo wakati alisema ati ulikuwa Rigathi Gachagua alikuwa ameitisha 6.5 billion. Wakati tunaendelea, Kimani Ichung'wah akasema Rigathi Gachagua kwa Al Jazeera ati alikuwa ameitisha 8 billion. Sasa wewe Ruto na hii watu yako, nani anasema ukweli? Ama hamkai chini mnatengeneza hii maneno inakuwa pamoja? Hawakai chini? Mimi nataka pia ni sound warning kwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, tulikutumia, tukakutumia, ukakuwa involved kutoa Rigathi Gachagua. Umeona yale yamekutetekea Nyandarua. Umeona yale yamekutetekea hapa Kiambu. Mimi nataka nikuambie Kimani Ichung'wah, umepangiwa ndani ya hiyo. Umepangiwa hapo ndani kwa hiyo kambi yenu. Na hiyo ni njia ya kutaka kukutoa. Kwa hivyo usipojishunga wewe jua unapangiwa hapo ndani. Acha niseme asanteni. Twende pamoja, tushikane pamoja, tupeleke Nairobi na Kenya mbele. Riggy G, we are with you no matter what. Na Gĩkũyũ tugaga mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩkĩ? Mũtĩ ũtarĩ matunda ndwĩkagwo atĩa? Nĩ ũndũ wa itunda rĩrĩa marona harĩ we nĩkĩo ũraikĩrio ihiga, na ithuĩ tũkoiga tũgũthiĩ na mbere na kũmanĩrĩria nawe na tutaenda mpaka mwisho. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema na tunawapenda. Asanteni sana.
Thank you very much. Harĩ itungati ingĩariganĩrwo na tondũ ndigũcihe mweke wa gũka haha rĩ, Warutere, ndũkĩre jeshi yaku ĩrũgame na igũrũ, ũcoke we ũke wĩ wiki, o wiki tu, o kiugo kĩmwe tu, kĩra na ihenya Warutere. Warutere ũngĩrĩ haha.
Niki ũrangũithia mathabu. Thutha baada ya Warutele nitakualika Malala uje hapa useme jambo moja, alafu utualikie mkubwa azungumze na watu wake.
Thank you so much. Kanisa mjambo. Andũ a Ngai mũrĩega. Nĩ twakena mũno ithuĩ tũikaraga kũndũ gwĩtagwo Roysambu. Njĩtagwo Warutere wa Roysambu, kũu nĩkuo tũtungataga. Handũ tũrarĩ tũrauga tũrĩ itungati, pastor aratwĩra atĩ itungati tene wa tene ciarĩ kana marĩ andũ a Ngai. Mũthuri ũyũ nĩ gĩtungati kĩnene na nĩ tũmwendete na nĩ tũĩ nĩ aratũrutĩra wĩra. Niĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ ũmwe tu ũgwĩtwo Governor Sakaja. Athurirwo na ũingĩ wa kura itũra rĩa Roysambu na gũkũ Kasarani. Twoka nyũmba ya Ngai ũmũthĩ araire akĩorganize na andũ magwĩtwo arika ambũgua na andũ arĩa angĩ othe moke nyũmba ya Ngai gũthũkia. Ithuĩ nĩ twamohera tondũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra tuohanagĩre maita 70 ma 70. Ithuĩ nĩ tũĩ Sakaja nĩ aheirwo kura onakorwo niĩ ndiamũheire, no twĩna gavana witũ ũgwĩtwo Basenga, mũthuri wa goro, mũthuri wa Nairobi. So we have a solution. Tũtirĩ thĩna na Sakaja nĩ ũndũ wa gũtũtũmĩra andũ, no twĩna thĩna na Sakaja nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa araheo opportunity orie ũndũ, orie kaũndũ karĩa Nairobi ĩngĩka. Orio nĩ mũndũ wĩtwo William Ruto, Nairobi ũngĩenda kĩ? Augire akwenda o tũthondekagĩrwo cabaci tũkarĩaga. Tũtikwenda cabaci, tũrenda gĩtungati, tũrenda mũndũ wa bata, na nĩ tuonete mũndũ wa bata he njamba ĩno. Mwathani wa muoyo mwega amwĩke wega, ndũgama Roysambu kũndũ thurĩtwo mĩaka 10, na rĩu tũrenda gũcoka Nairobi ĩyo tũthondeke wega na Basenga. Njamba ya wĩra, njamba yũĩ maũndũ, yauga atĩ barabara ĩno na ndĩrabatara mbeca atĩ cia thirikari nĩgetha barabara ĩthondekwo. Ithuĩ tũrenda andũ a wĩra, nĩ twendete Mheshimiwa Gachagua, njamba ya gwitũ, njamba ĩrutĩire wĩra, tondũ tiga nĩ mũthuri ũyũ, ithuĩ tũtingĩrĩ handũ tũrĩ. Thengiũ mũno na Ngai wa mwega amwĩke wega. Asante sana.
Thank you very much. Wacha sasa kwa heshima nimwalike Malala aje hapa atumie dakika zake mbili, alafu atualikie kiongozi wetu rasmi na mimi niketi. Haya.
Yeah. Kanisa yetu ya PCEA Mwiki, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone salamu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa mimi vile mmeambiwa, majina yangu ni Senator Cleophas Malala kutoka kule Kakamega, kule Ingo. Mimi ndio nimekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA, lakini tulitoka huko, sasa hivi tuko kwa safari ingine. Na mimi leo nimekuja hapa kumsindikiza kiongozi wangu, naibu rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na vile nimefika hapa, nimeona mambo ya ajabu, rare instances. Nimeona mambo sijaiona kwa maisha yangu, ati kwamba tuko na viongozi ambao wanaweza tuma vijana kupiga watu, kupiga wale ambao wanaabudu Mwenyezi Mungu. Mimi nimeshangaa na nimesema tu kwamba tumwachie Mwenyezi Mungu hiyo vita. Sisi hatuwezi ingilia kati ya hiyo vita. Na mimi nakumbuka vizuri sana wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anang'atuliwa kama naibu rais, tulikuwa na nguvu yote ya kufanya maandamano, ya kuchoma mali za watu, ya kupiga watu, lakini kiongozi wetu alituambia hata kama wananitoa, tafadhali tunataka amani. Hivi majuzi rais amekuwa Mlima Kenya karibu siku 7. Mheshimiwa Rigathi Gachagua Akasema anataka amani. Uongozi utoka kwa Mwenyezi Mungu. Mnaweza patia watu pombe, mnaweza patia watu pesa, mnaweza tumia polisi, lakini uongozi utoka kwa Mwenyezi Mungu. So tafadhali, Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe leo ndio umepatia vijana pesa kupitia Sakaja na ukaambia DIG a withdraw security, na nia yao haikukuwa kuharibu madhabahu. Walikuwa wametuma mpaka tuko na watu ambao wako na bunduki, walikuwa wametuma waje mpaka hapa wamtoe Rigathi Gachagua akiwa madhabahuni, ati wambebe juu na juu. Sisi tungependa kuambia hao vijana kwamba ni sawa. You have intimidated Rigathi enough times. Mlimtoa kwa kiti yake akanyamaza. Akaenda nyumbani, mkamfuata nyumbani. Mkachukua askari wake. Mkaenda kwa familia yake. Akienda matanga, mnampiga kule. Ameamua kunyamaza, ameamua kufanya mambo yake. Leo amekuja kuomba Mwenyezi Mungu, tena mnamfuata. That is inhuman of you, Mr. President. Mimi nakuomba Rais, kumbuka mahali ulitoka na huyu Rigathi Gachagua. Watu uko sana, watu tofautiana kimawazo, lakini usiwe na hiyo roho ya kutaka kumaliza mwenzako mpaka kaburini. But we want to assure you, our deputy president, that tuko na wewe. Na wewe unadhania ati wewe uko tu na watu wa mlima peke yake. Hata sisi kutoka kule mkoa wa Magharibi tuko na wewe, Rigathi Gachagua. And I want to assure you of my personal support and my community support. Nitatembea na wewe sababu wewe ni mtu wa kusema ukweli. Wewe ni mtu wa kusema ukweli. Uliambia rais kwamba hii Kenya inaharibika, hakusikia. Sasa hivi anaona yeye mwenyewe. So I want to assure you of my support. Na mwisho kabisa, ukikuja kanisa mpaka ukuje na prayer request. Hawezi huyu Gakuya hawezi kuja tu kanisa useme maneno, mpaka ukuje uombe kitu wa kuombe. Mimi leo niko na prayer request. Na ningependa mchungaji tafadhali kifunga misa munisaidie kwa hii prayer request. Kwanza ningependa muombee familia ya hayati Mzee Jomo Kenyatta ambaye alikuwa rais wetu, alitusaidia kunyakua ukombozi kutoka nchi yetu. Wa pili, ningependa uombee mzee rais wetu wa pili, Mzee Daniel Arap Moi, ambaye alikumbukwa kwa kupatia watu maziwa na watoto maziwa ya Nyayo. Tukakumbuka, akatusaidia, akatuletea msingi na amani ambayo ilikuwa Kenya yetu. Ya tatu, ningependa uombee familia ya immediate former president wetu Uhuru Kenyatta. Nataka umuombee sababu wakati wake Mheshimiwa Mwai Kibaki, samahani. Mheshimiwa Mwai Kibaki wakati wake alileta free primary education. Tunamkumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki, hii Thika Super Highway yeye ndio alileta. Tunamkumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa kustabilize economy yetu. Mwishowe tungependa uombee Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati wake tumeona Nairobi Super Highway, tumeona SGR, tumeona Mau Mau Roads. Lakini sasa huyu Kasongo tutamkumbuka kwa nini? Huyu tutamkumbuka kwa nini? Iko barabara ameunda kweli? Kila rais ako na legacy yake. We want to challenge William Ruto. This is your third year in power. Wewe unafanya nini? Kazi yako ni kuenda ku launch bed sitters. Sasa rais mzima ati unaenda ku launch bed sitter, unapiga picha na mtoto kwa nyumba. So mimi ningependa kuomba tafadhali utuombee. Mwisho kabisa ni kualika our Second Deputy President, the truthful man, Mheshimiwa Rigathi Gachagua aje atuombee. Thank you so much.
Asante, thank you. Thank you. Please sit down. Tafadhali tuketi. Moderator wetu Reverend Gichuhi and the CAC session, our elders, deacons, deaconesses, group leaders, Wakristo wote wa Mwiki Parish, viongozi wetu hamjambo. God is good and all the time. Munisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mchungaji wetu, asante sana kwa neno na kutukaribisha hapa katika ibada ya Jumapili. Tulikuwa hapa miezi iliyopita na tukasema tutarudi kusaidiana na washirika katika kazi ya ujenzi wa nyumba hili la Bwana ambalo ni nyumba kubwa, na mumepitia bidii, mmetia bidii, na nilipoona pale district wanatoa, kwa sababu mimi hutembea makanisa mengi yetu ya PCEA, andũ a district ndamu ina nĩ kĩara, nimeona 30,000, 20,000, 200,000, 5,000. Hey, tumejifundisha kama watu ya PCEA. I have seen the effort ya members wa kanisa hili, na ndio tumekuja nao viongozi pia, na sisi tuongeze nyinyi kidogo, tutembee hii safari pamoja. Hata kama haiwezi isha mara moja, tutatembea hii safari mpaka ifanye nini? Sisi kazi yetu tukiwa Wakristo na wale ambayo wanaabudu Mwenyezi Mungu ni kushirikiana na Wakristo kujenga nyumba safi na nyumba nzuri la Bwana, na ndio tumekuja leo. Na hatuelewi ni kwa nini wengine wanatutumia watu ya kutushambulia, na tumekuja kufanya kazi ya Bwana. And mimi sitaki niseme mambo mengi kwa sababu nitazungumza kesho jioni. Takuwa na interview kesho. Niko na maneno tomorrow. Nitaangalia vile maneno iko, vile Kenya naenda, na nitasema kesho. So mine is to say Kenya is a country of the rule of law and constitutionalism. Na katiba yetu has granted several freedoms, ikiwemo freedom of worship, freedom of association, freedom of speech, freedom of movement. Tumeona a concerted effort to curtail our freedom to move around the country and to associate with those who are like-minded. It is very, very unfortunate. I didn't mind kutumiwa goons kila pahali kama hivyo ndivyo rais ameamua. If that is his modus operandi, it's okay. But sending goons ndani ya kanisa, rais, what happened to you? Ndani ya kanisa, surely hao watu ya kanisa ndio walikuombea. Sasa wewe umefika kiwango, ulinitumia goons Limuru kwa funeral, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. The other December ukatutumia goons huko Shamata, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. Last week ulikuwa umetuma watu huko Nyeri nje ya kanisa. Sasa umekuja mpaka umeingia ndani ya kanisa. Sawa, tulikuwa tunafikiria utapanga nje ya kanisa. But you have become bold. You don't care anymore that you are sending goons through the governor ya hapa ya Nairobi kuja kuhangaisha kanisa la Kristo na kuhangaisha sisi. It's okay, there is no problem. Wewe endelea, kama unaona hivyo ni sawa, there is no problem.
We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious that they have a constitutional obligation to protect life and property. Last week tumetumia polisi kutuhangaisha Naivasha, which is okay. Lakini tunashangaa ni kwa nini? Kwa sababu wewe unatembea hapa kwetu mlimani hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Bora walipe, si ndio? So we now let us be decent people. The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee pahali tunataka. And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church. But of course, when we are seated here, wondering why the president would go to that length of sending goons inside a church to attack leaders, to attack Christians. But we also remember that sometimes back, kanisa ya Kiambaa, watoto walikuwa huko, walichukuliwa, wakarudishwa ndani, wakachomeka. So we are not surprised because hii ni tabia ambayo inaonekana it is consistent. So we rais, endelea, no problem. Lakini ujue hii kitendo ya leo, uhusiano yako na kanisa ya PCEA is irreparably damaged ever. So wewe endelea tu, endelea tu vile unataka, it's okay, there's no problem. And other churches are seeing. Hakuna mtu haoni. Na mimi sijui ni kwa nini kama sisi we are nothing. We are finished. We are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si uachane na sisi tu tukae. We uko na nguvu, uko na umaarufu mingi. Endelea. We wachana na sisi. Sisi tuende kanisani tuombe Bwana, tuende nyumbani. Tuende mazishi, tuzike rafiki, tuende nyumbani. Leave us alone. And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno yanaendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than it's already complicated. And we have enough soldiers to carry on with the struggle. You know, you may bring me down if that is what you think will help you, but we have enough soldiers here to carry on with the struggle. So sisi tunakualika ufanye vile unataka. Governor, hawa watu ya Kasarani walikuchagua. You cannot pay them back by kutuma goons kwa kanisa yao. Surely. It doesn't matter how ungrateful you are. If nothing else, hii watu ya Kasarani, governor, walikupigia kura. Walikupatia mamlaka. How can you send goons in their church when they are raising funds for the completion of their church? It's very insensitive, it's very unkind, and it's something that we don't understand. But doesn't matter, rire musijali. Gutire buretekaga atia? Gutire buretekaga atia? Mũgĩkũyũ augaga ona rĩrĩa nduma ĩkimanĩte ki, gũkirie gwĩka atĩa? Njuge o ũguo mũrona gũikarĩte ũguo nĩguo kũhiana. Many decisions have been made na watu wamenyamaza, muendelee kunyamaza. Mkiona mumezidiwa, mnaendelea kuimba nyimbo za Mungu. Muendelee kunyamaza tu, no mugure kabuku ta karĩa ka iria. Atuĩka kaũndũ mũgeka atĩa? Kaka ũmũthĩ nĩ mwandĩka? Nĩ mwandĩka? Eka kaũndũ mũgeka atĩa? O ũrĩa mwene wa iria mũthenya wa kũrĩhwo athiaga akaruta kandi yake agatarĩrwo kiro ciake akaheo mũcara. Onake kandi yake kahinda ka mũcara karuta nĩ mũkaruta kĩ? Hau nĩ hega. Ndikwenda ngĩrie hau. Ngaria rũciũ ndĩmũhe maũndũ merĩ matatũ KTN rũciũ thaa 1:30 nginya thaa 3, ithaa 1:30 tũteretange tũrĩkanĩre ũrĩa tũgũikara, ndĩmũtarĩrie maũndũ merĩ matatũ, no tũthiĩte o kahora na ithuĩ tũrenderio guoya no tũtikũgũra tondũ twĩ ciana cia Mau Mau. Na unajua sisi kama tungekuwa waoga, Mzungu angetukalia mpaka wa leo hangekuwa ametoka Kenya. Lakini wazazi wetu walienda msituni, mzungu akiwa na ndege na bunduki na kila kitu, lakini tukavumilia mpaka mzungu akaondoka. Kwa hivyo hatuwezi tishwa. Na chama yetu iko tayari mwezi ya 5, sawa sawa. Mnangoja chama yetu? Si mumehama kwa UDA? Sasa nyinyi msijali, chama yetu iko tayari, tukijitayarisha mambo ya uchaguzi pole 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 pole, tukisuguana na huyu jamaa, lakini msikuwe na wasiwasi. Mungu wako na Mungu halali, tena hakuli ugali. Mungu ni yule yule na hakuna pahali ameenda. Mungu atatulinda, atatuchunga. So hivyo Reverend, tumeshukuru sana, na kwa sababu tungetaka tuchukue pesa hii waheshimiwa, ndio tukuachie, ndio na sisi tuweze kuelekea. Na niseme hivi, vijana wetu tafadhali msitumike. Mimi najua nimekuwa very cautious and I have been very, very, very careful and tolerant, telling our young people not to agree to fight back, because mpango ya rais ni atumie hii vijana yetu ya hii nyumba yetu kutoa vita, ndio na sisi tutoe vijana wetu wapigane na hao, atuchekelee. Wakikuyu wanapigana. It's not that we are cowards, but we are just responsible people. Mimi nataka amani katika nchi hii, na vile Malala amesema, tulipotolewa niliambia watu msitoe fujo, msiende maandamano, mnyamaze, muimbe nyimbo za Mungu. Even now tukiwa provoked, I want to ask our people to be peaceful. Hii maneno tutasort out kwa debe. That is the right way ya kusort out hii maneno tuko nayo na huyu rais. Tutasort out kwa debe. Nyinyi mtulie, don't be provoked, don't revenge, don't fight back. Wacha tu atuchokore, wacha afanye vile anataka. But I want to ask our people to remain peaceful, to remain obedient to the rule of law, even when provoked, to contain themselves so that we don't burn our country. And that is a commitment that I have given to this country as a responsible leader. I will not agree to be drawn into responding to violence, because I can see that is what they are trying to do. Nataka kuchokoza so that we can fight back, so that this country can burn, and then they can have an opportunity to postpone the elections. Tunakuonea itini wewe, tumekusoma. Turamuonera ki? Koguo muige thayu. Let's be peaceful, and even if we are provoked, we try to contain ourselves, na Mungu atatusaidia. Kwa hivyo tungetaka tupate pesa, wajumbe leteni pesa tuachie kanisa. Lete chondo hapa.